Alafu unaingizwa kwenye mfumo ujue Kaina.
Kwani ile ilikuwa nini jamani?
Kaina usifanye hivyo. Kichwa kiko wapi? Wale unawajua wangekuonyesha mpaka kichwa na miguu yake. Na wangeonyesha wale hawana dogo ujue.
Kwamba wao wanaomba
Unajua hata tulivyowafunga ile mechi ya mashabiki pale, alafu mimi nikachukua duara langu. Namchukua Godi Wanga kama mtoto. Alafu naenda kupiga kofi. Si unakumbuka au mazoezini unakumbuka ulisema utamkaba Godi we?
Naikumbuka, naikumbuka.
Uliona Godi nilichomfanya?
Niliona.
Sasa walikuwa na maneno mpaka wakakimbia. Kwa hiyo wale maneno sie tumewazoea. Maneno hayavunjaji mfupa. Kwa hiyo sisi tutaenda nao hivyo hivyo, tunawavumilia kuhakikisha wanatoka. Ile walisema watakuwa nafasi ya 4, imeendea wapi? Hakuna, Simba kaendelea na yake yale yale. Kwa hiyo sisi kama mababa wa kimataifa tunakubali tumetoka kwa masikitiko makubwa, lakini tuna hakika kwamba na dua tunaelekeza mbaya na wao kesho wasiende.
Simba asipotoboa na yeye atoboa.
Ndio inavyokuwa. We unadhania baba yako akiwa hajaenda jando we utaenda? Au ende kwenda. We baba akienda jando na lazima afate bila mtoto nayo aende. Sasa baba hajaenda jando.
Wao wanasema ule uwanja ni kama nyumbani kabisa.
Guantanamo Al Ahly kataka kumuua pale.
Uwanja wa mauaji wanasema.
Nakwambia pale Al Ahly kataka kumuua. Umeona? Wale kidogo si umemuona yule anaitwa nani? Afsha amekosa goli la wazi. Yule Trezeguet naye amekosa goli la wazi. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanaondoka. Sema ndio hivyo tu. Unajua wakati mwingine unakuwa na Mungu. Mungu hajawahi kumtupa mja wake, kampenda zaidi, akabaki. Lakini ile ndio ilikuwa shughuli iambatane na mvua, watu wakae na sahani yao juu wa ule uwali wima.
Lakini umeona zawadi mliopewa na watani zenu ya Valentine?
Mimi sikuona.
Au nikuonyeshe?
Alafu sisi hatutegemei wao.
Ngoja nikuonyeshe bwana.
Sisi tunajipea wenyewe zawadi, sio wana Simba wenyewe.
Lakini mtani ameamua.
Au zawadi ndio ushindi wa leo ulikuwa ndo zawadi na Valentine.
Ngoja ni
Sasa ushindi wa leo unadhania wao wamefurahi? Hawajafurahi. Wale jamaa wana roho mbaya ujue.
hii hapa. Mtani wako alikupa zawadi hii hapa hii.
Wana roho mbaya bwana. Sasa haya nikitoa mie zawadi yeye atasikitika. Niweke tano bila.
Ameweka anasema happy Valentine.
Nikiweka tano bila hapa ambayo wanang'ang'ania kulipa ile 6 kulipa na 5 hadi leo bado wanashindwa. Ndio maana wakiweka hii wanasema inarudi kidogo kidogo.
Alafu
Yaani hii wamenani Uchabalala anajifanya analia kule kamkumbe kala mchono. Sasa ina maana hiyo wapi? Unaona kabisa huyu kala mchono, huyu kala mchono. Hii usifunge kwa watu kuwapa mchono. Hii funga ukiwa watu mnacheza kweli. Sisi tuliwafunga 5, timu yetu iko vizuri.
kumbe kuna bahasha.
Inacheza performance ya hali ya juu kweli kweli. Tunacheza kimataifa. Kwa hiyo tukiwa tunacheza nayo yeye ndo tunasema ile msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana.
Tarehe 1 Machi hiyo.
Kumchungulia mache moja hiyo mache.
Tarehe 1 Machi.
Kila mwana Simba ana shauku ya kumuona yule nani. Alafu uzuri wake sasa wale si wamezoea kupita kule Kimbinyiko. Si geti la kule la wapi lile. Sasa siku hiyo kutakuwa na dua hapa. Tarehe 1 mwezi wa 3, ncha kwa ncha, mkono kwa mkono.
Yaani mnafanya dua uwanjani.
Mashindano ya Qur'ani tukufu ya mabara yote.
Mashindano ya Qur'an.
Sheikh Kishki atakuwepo hapa. Kwa hiyo watu wote Tanzania watakuwa hapa, watakuja wa Kenya, Waganda watakuwa hapa. Baada ya kuwa wa hapa, hiyo ndio itapigwa. Kwa hiyo ikimaliza dua saa 6 tuna kitwanga.
Mmekamilika?
Si tuko tayari kujiandaa.
Kikosi unaona kimekamilika kumvaa Young Africans?
Kiko wapi sasa hivi? Si kama shati limetoboka. Sasa hivi kanju yangu shati limetoboka. Kwa hiyo ina maana sie wala hatuna wasiwasi. Kwa squad ile ya mbele kule inavyocheza karata, unaona utamu unakuja, utamu unakwenda, tende, harwa, maziwa, zabibu, koroshi, yani unaona tu raha kule pasi zinavyotoka. Sasa usifanye masiara. Kwa hiyo ina maana tutakuja kuona burudani na wale wachezaji wanataka sifa kuliko hela. Watakuja sifa kuliko posho. Wanataka sifa kuliko posho. Washaambiwa mpira wa hapa unapendwa. Unaiona huu kundi la mashabiki. Hii inataka wakushangilie we unavyofanya vitu uwanjani. Na wale wao wanachotaka mashabiki wale wapende. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atajituma kwa namna yake kuhakikisha kwamba kwa sababu washawaambia bwana hawa hivi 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 hivi. Na Chama ana hasira, ukumbuke hiyo.
Mnamweka kwenye kundi gani?
Na Chama ana hasira, ukumbuke hiyo. Hii nairudia mara 6. Na Chama ana hasira, tukumbuke.
Goli 5 alikuwepo.
Nakwambia Chama ana hasira. Kashatoka huko wamemtogovula karudi. Kaona kule walipokuwa wanamlaghai hakuna jambo. Yeye ana kiwango chake, mnamfanya tena aende Lipuli. Akubali.
Alafu unaingizwa kwenye mfumo ujue Kaina.
Kwani ile ilikuwa nini jamani?
Kaina usifanye hivyo. Kichwa kiko wapi? Wale unawajua wangekuonyesha mpaka kichwa na miguu yake. Na wangeonyesha wale hawana dogo ujue.
Kwamba wao wanaomba
Unajua hata tulivyowafunga ile mechi ya mashabiki pale, alafu mimi nikachukua duara langu. Namchukua Godi Wanga kama mtoto. Alafu naenda kupiga kofi. Si unakumbuka au mazoezini unakumbuka ulisema utamkaba Godi we?
Naikumbuka.
Uliona Godi nilichomfanya?
Niliona.
Sasa walikuwa na maneno mpaka wakakimbia. Kwa hiyo wale maneno sie tumewazoea. Maneno hayavunjaji mfupa. Kwa hiyo sisi tutaenda nao hivyo hivyo, tunawavumilia kuhakikisha wanatoka. Ile walisema watakuwa nafasi ya 4, imeendea wapi? Hakuna, Simba kaendelea na yake yale yale. Kwa hiyo sisi kama mababa wa kimataifa tunakubali tumetoka kwa masikitiko makubwa, lakini tuna hakika kwamba na dua tunaelekeza mbaya na wao kesho wasiende.
Simba asipotoboa na yeye atoboa.
Ndio inavyokuwa. Wewe unadhania baba yako akiwa hajaenda jando wewe utaenda? Au ende kwenda. Wewe baba akienda jando na lazima afuate mila, mtoto nayo aende. Sasa baba hajaenda jando.
Wao wanasema ule uwanja ni kama nyumbani kabisa.
Guantanamo Al Ahly kataka kumuua pale.
Uwanja wa mauaji wanasema.
Nakwambia pale Al Ahly kataka kumuua. Umeona? Wale kidogo si umemuona yule anaitwa nani? Afsha amekosa goli la wazi. Yule Trezeguet naye amekosa goli la wazi. Kwa hiyo ina maana walikuwa wanaondoka. Sema ndio hivyo tu. Unajua wakati mwingine unakuwa na Mungu. Mungu hajawahi kumtupa mja wake, kampenda zaidi akabaki. Lakini ile ndio ilikuwa shughuli iambatane na mvua, watu wakae na sahani yao juu wa ule wali wima.
Lakini umeona zawadi mliopewa na watani zenu ya Valentine?
Mimi sikuona.
Au nikuonyeshe?
Alafu sisi hatutegemei wao.
Ngoja nikuonyeshe bwana.
Sie tunajipea wenyewe zawadi, sio wana Simba wenyewe.
Lakini mtani ameamua.
Au zawadi ndio ushindi wa leo ulikuwa ndio zawadi na Valentine.
Ngoja
Sasa ushindi wa leo unadhania wao wamefurahi? Hawajafurahi. Wale jamaa wana roho mbaya ujue.
hii hapa. Mtani wako alikupa zawadi hii hapa hii.
Wana roho mbaya bwana. Sasa haya nikitoa mie zawadi yeye atasikitika. Niweke tano bila.
Ameweka anasema happy Valentine.
Nikiweka tano bila hapa ambayo wanang'ang'ania kulipa ile 6 kulipa na 5 hadi leo bado wanashindwa. Ndio maana wakiweka hii wanasema inarudi kidogo kidogo.
Alafu
Yaani hii wamenani Uchabalala anajifanya analia kule kamkumbe kala mchono. Sasa ina maana hiyo wapi? Unaona kabisa huyu kala mchono, huyu kala mchono. Hii usifunge kwa watu kuwapa mchono. Hii funga ukiwa watu mnacheza kweli. Sisi tuliwafunga 5, timu yetu iko vizuri, inacheza performance ya hali ya juu kweli kweli, tunacheza kimataifa.
kumbe kuna bahasha.
Kwa hiyo tukiwa tunacheza nayo yeye ndo tunasema ile msungu msungile mdodo mkulumiago usungululiana.
Tarehe 1 Machi hiyo.
Kumchungulia mache moja hiyo hiyo mache kwenye kimataifa, lakini baba wa kimataifa ni Simba.
Tarehe 1 Machi.
Wanakuaga kila maneno kuaga mengi na nini. Kama unakumbuka, nikukumbushe tu historia ya mwaka jana ambayo baadhi ya wanasimba sisi tuliumia sana na tukasema ina maana leo hawa watu wanaenda kufanya mlungu chibidu wa kunai kauya pasi wa pasi aende kunai kweli. Yani leo wanaenda kugeuza haya nani, alafu sie tukawe juu yeye chini. Walikuwa wanasema wakishinda ile wakiingia robo wao nafasi ya 4, mnakumbuka au mmesahau?
Tunakumbuka, tunaikumbuka vizuri.
Wakapika mpaka supu, wakapika mpaka pilau.